Kwamba unaweza ukashangaa eti katokea mtu tu kule mbele, kama stori za ilikuwa ni wiki iliyopita ama Jumatatu, wiki iliyopita tukazungumza na Bonda hapa Jumatatu nafikiri, kwamba huwa kuna visa vinatokea, mara aonekane mtu sijui kavaa nguo nyeupe kule mbele, mara dereva anayumba.
Jumatatu.
Yani visa ambavyo huwa vinatokea kwenye usafirishaji wa msiba, kwa maana ya kusafirisha mwili wa marehemu kwenda eneo jingine. Na kama inasemekana kama marehemu alikuwa hataki kuzikwa labda Singida, na nyinyi mnampeleka Singida, eti mpaka mje mfike hiyo Singida mtakuwa mmejuta, kwa sababu mara gari itapata pancha, mara sijui dereva atagoma kwenda. Wanasema tu marehemu kagoma, marehemu kagoma. Sasa sijui, lakini mimi nasema yale ambayo inasemekana. Kingine ambacho nimekisikia kuhusu kusafirisha msiba ni namna jeneza ambavyo linatakiwa likae. Wanasema ni, mtaniambia ninyi wanaume ambao mnaingiza majeneza kwenye magari, eti kwamba ni lazima kichwa kiangalie gari inakotoka ama uelekeo, yani sijui nikisema hivi mnanielewa kwamba kichwa kiangalie nyuma, miguu iangalie mbele mnakoelekea. Nyinyi mnaoingiza majeneza mtanisaidia kwenye hili kwamba ni lazima kichwa kiwe nyuma, uelekeo mnakotoka ama mnakoelekea.
Unajua Felista unaizungumzia jamii pana.
Nimezungumza vitu vingi hapa.
Ndio tunataka kuambia hivi, unaizungumzia jamii pana. Kwa sisi wenye imani ya kimungu, mnapokwenda mnaanza na safari ya mnapoanza safari mnashusha maombi. Kwa sisi wenye imani, ndio maana nasema umeizungumzia jamii pana. Sasa wale wenye imani watafanya maombi na vile inavyotakiwa kwenda itakwenda, sababu mmekuwa na hiyo imani. Lakini kama kuna masuala ya mila na tamaduni, hayo unayozungumza sasa inawezekana yakawa inaingia humo, sababu mnakwenda hamna imani yoyote, mna mila zenu mmezikamata, mkianza kutoka mnapiga matambiko. Sasa kwa nini msipate changamoto? Kwa hiyo umezungumzia kwenye mapana ambayo tafsiri yake pia nayo inakuwa pana. Lakini watu wanatoka, hakuna cha usumbufu, hakuna cha nini. Safari inaanza vyema, inamalizika vyema,
Haijalishi kichwa kimekaa wapi.
haijalishi. Nafikiri utaratibu ni pale tu kwamba sisi abiria tumekaa tunaelekea wapi, tumeangalia wapi, ndivyo naye atakavyoishi hivyo hivyo. Yaani nyinyi mnaelekea dereva alipo,
Eti kichwa kinageukia nyuma. Eti marufuku maiti
yaani tuseme nyinyi mgeuze.
jeneza liangalie.
Hapana. Nafikiri ni umezungumzia kwenye jamii pana masuala ya imani na nini. Kwa hiyo kuna watu wanaishi kwenye mila, tamaduni, desturi na imani. Kwa hiyo wale wanaoamini katika Mungu wataanza safari kwa maombi na watafika tu vyema, vizuri tu, vizuri tu. Na hata mkiwapigia simu, mko wapi? Tumesogea, hamna shida. Kuna changamoto? Hakuna changamoto yoyote. Safari sisi imeiva hii, muda wote kuanzia majira fulani fulani hivi tutakuwa tumeingia. Na watu wakifika wanafika wenye amani. Kwa hiyo umezungumza kwenye huo upana.
Safari ilikuwa nzito kweli hii. Safari ilikuwa nzito sana hii.
Sasa nzito Felista, kwa sababu umetuuliza tutasema nzito. Kwenye gari mule mmeinua ile mabuti vileo na nini. Kwa nini msione nzito?
Sasa kwani vileo vinazuiliwa?
Kwa nini msione? Inawezekana nzito kwa sababu tayari upo vingi, yani una mambo mengi kwenye kichwa na ukaanza kuona kweli kuna huo uzito. Yaani kuna mahali mnafika watu wanawasubiri huku, nyinyi kwanza mnapiga kwanza, mnakunguta alko kwanza. Sasa mkifika kwa nini mseme haikuwa ngumu? Yaani msisema tu bana kulikuwa kuna ugumu.
Baba Chibwetele,
Mimi huwa naona ni imani tu. Ndio maana nikasema kwamba binafsi, kwa sababu sasa huwaga siishi katika kuweza kuamini hivyo vitu.
naona kazi ya humo humo
Na hizo za mchana mimi kwa sababu wote bibi yangu pia alikuwa Lindi kule, wamemleta Dodoma na amefika mchana na tumezika. Lakini yani no, sasa kutokea Lindi siku karibu mbili huko safarini, lakini baada ya kufika ilikuwa ni mchana.
siku hiyo hiyo.
Kwa mfano babu yangu juzi ilikuwa ni mchana pia, Kafika majira ya jioni tukabidi tuende tukampumzishe. Dodoma mjini hapa ilikuwa majira kama ya saa 4 asubuhi alikuwa ameingia Kisasa, na mimi nikaanza safari kuelekea Mwitikira kule. Kwa hiyo mpaka majira ya saa 9 saa 10 tushamaliza ibada makaburini, tumeshamaliza kazi. Kwa hiyo sikuona kama kuna issue yoyote ambayo unaweza ukawa inaweza ikasababisha labda vitu vikaa vigumu kiasi hicho. Yaani ni zile dhana ambazo zimetengenezwa kama safari nyingine ambazo zipo tu. Kwa hiyo ukishakuwa na dhana hizo, ina maana lazima utaweza kukutana navyo. Kwa mfano kama unaamini kwamba ukiwa porini au kuna pori fulani umekwisha kuaminishwa kwamba lina vitu vya ajabu na vya hatari, lazima ukifika lazima utaanza mwenye kutengeneza mwili na hisia zako kuwa hivyo. Lakini kumbe ni ukweli, ile pori ungeweza kulipita bila hata kukutana na chochote kile. Hasa kiasi kwamba hata ukisikia tu nyasi zinachakata kule kidogo tu zimepepea na upepo, utahisi kwamba walisema kuna joka kubwa liko hapa. Tayari unashaanza kuhisi kwamba ni joka hilo linaanza kuja. Mbio utakazozitimua ni kwa sababu ya hofu yako na uoga ambao tayari ulikuwa umekwisha kutengenezewa. Kwa hata siku Felista, unaweza kawa upo kwenye safari kama hizo za kusafirisha wapendwa labda na vitu kama hivyo, ukiingiza hizo
Imani, fikra zile.
fikra zile za kwanza, hisia zikaanza kuja zile, ndo zinakupelekea hata wewe utaanza kuhisi kwamba yes, ya kweli waliyasema haya bwana.
Marehemu alikataa kuzikwa huku, wamelazimisha, gari imepata pancha.
Waliyasema, ndio maana ninakuwa hivi, safari yetu imekuwa ngumu kweli kweli. Lakini sidhani na sijui, ndio maana mimi nasema vingi vikao nilikuwa nashiriki pia, kwa sababu sisi tuna umoja zetu najua zipo ambazo pia zinawapeleka watu kutoka kwenye mkoa huu kwenda mikoa mingine. Kwa hiyo tunakaa kwenye vikao vile, lakini wakianza kwenda kisemo cha mabalo, wakipiga simu, tunaenda na safari vizuri. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto kiasi gani wanazokutana nazo, ni hayo mengine ya kwao huko kutokana na imani zao ambazo wako nazo. Maybe kutokana na masuala ya utamaduni wao, asili yao, kabila lao, mambo yapo mengi ambayo yanakusanya mle imani ya kidini wanavyoamini wao na mengineyo ambayo yanakuwa yapo. Lakini sisi kwa pamoja tunaweza tukasema basi sisi kwa pamoja tuna umoja wetu ambao tunatuunganisha ni kusaidiana kwenye masuala mazima ya kifo na kuzikana. Tumetoa michango yetu, tumehakikisha ndugu yetu tumemsitiri, tumepata usafiri. Haya, kwenda wapi? Anaenda Moshi. Jamani, nendeni safari yenu. Hivyo vinavyobaki kwenye usafiri sasa mnapoenda huko na watu wanao wanasindikiza, ni kila mmoja sasa na kile ambacho anakiwaza moyoni mwake.
Sasa baba Chibwetele.
Anayemuomba Mungu wake, anayesema anamuomba si nani, babu wa mizimu ya kina babu zake, ni yeye mwenyewe. Ndio maana wengine pia kwenye usindikizaji huo wapo na vitu visamueli wanapiga, maisha yanaendelea.
Samuel.
Ili safari ifike fresh na hawana lolote na hawajui chochote.
Sam, marehemu hakutaka kwenda kuzikwa wapi kule ulikuwa umeenda?
Mwitikira.
Mwitikila. Safari imekuwa nzito, gari imepata pancha mara mbili. Tumefika, kuna sehemu tumefika tukakutana, tukashangaa tu upepo mkali umevuma, kimbunga hicho. Mungu mkubwa, tumefika wakati wa kwa mbinde sana.
Lakini ni kwa mbinde sana.
Tulivyofika, cha ajabu sasa, wakati wanachimba kaburi, cha kwanza ukatokea mwamba, si ndio jiwe kubwa eh? Mwamba wakahamisha, ndo naelekea huko mwamba.
Ishatokeaga mpaka nyuki kwenye misiba. Yaani vitu vingi vinatokea. Mimi nakuelewa Felista.
Baadaye sijui nyuki wakatokea, wakahamisha tena eneo jingine la kuchimba kaburi, eneo la tatu, wakikutana na maji wakati ni kiangazi. Jamani, so visanga vya msingi.
Kwenye jibu, kwenye hilo jibu ni moja tu Felista, tena fupi tu. Wosia wa marehemu uzingatiwe. Mzee mwenzangu akasema yeye akifa aende kijijini kwao. Lakini mimi kama Samuel Andrew Baba Chibwetele, mimi nilisema popote pale watu wazike tu. Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Mimi kwa hiyo sijui, lakini mzee mwenzangu usipozingatia aende kijijini kwao, wosia wa marehemu uzingatiwe.
Kwa hiyo wosia usipozingatiwa visanga vitatokea. Unaweza kufufuka hiyo siku.
Mimi ninachoweza kusema Felista,
Kasema nani, Sam kasema kwa kifupi wosia wa marehemu uzingatiwe.
Wosia wa marehemu uzingatiwe. Bila shaka
Bila shaka uzingatiwe. Kama marehemu alisema mimi msinizike sehemu fulani.
watu wana maagano kwenye ardhi zao hizo.
Kwa ina maana kumbe haya mambo wakati mwingine yanaingiliana kutokana na mila. Kasema mila na
ninachoweza kusema
Unajua hata ukisoma kwa bado kidogo tu MJ, hata ukisoma maandiko matakatifu enzi na enzi, katika masuala ya maziko watu walikuwa na maeneo yao maalum, na walikuwa wageni ambao wanakwenda kwenye ule mji nao ambao wana ndugu sasa, au walikuja tu wakahamia. Kwa mfano leo mimi naweza nikaenda labda Kigwe, lakini mimi sio mzaliwa pale, si ndio? Nikaanza makazi pale, labda nimehamishwa kikazi, labda ni mwalimu au ni mtumishi tu wa umma au mfanyakazi, au tu nimeamua kwenda kubadilisha mazingira kuanza kuishi pale. Mimi kwenye ardhi ya kina mzee Mabalwe sitastahiki kuweza kuhifadhiwa bila shaka.
Huna maagano nayo. Hujaikomboa.
Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, nimeanza kuishi pale, lakini asili yangu ni kutoka Ungonini, Songea, lakini nasema sasa huyu ndugu bwana, ndugu zake ni mbali huko walipo na vitu kama hivyo, lakini pia hawana uwezo wa kuweza kusafirisha. Kinachofanyika ni nini? Serikali ya kijiji cha Kigwe wanakuwa na eneo lao maalum la kuweza kuwapumzisha walio wageni. Kwa hiyo hawawezi kuwachangamanisha na wenyeji. Kwa kutoka zama hizo za kuumbwa kwa msingi ya dunia, ukisoma maandiko matakatifu kwenye Biblia wanatajwa juu ya mapango yalikuwa yanamilikiwa. Na walikuwa wanamiliki mpaka makuhani wale, sijui wakina nani wale, watu mbalimbali ambao wanatajwa kwenye maandiko matakatifu. Walikuwa na maeneo yao. Waliokuwa wale ni ambao sio wazawa, nao wanaenda wanawapeleka kwenye maeneo yao mengine. Lengo yasiharibike yale maagano ambayo wameagana, yes, kwenye lile eneo.
Mapango. Maagano ya.
Na walikuwa wakiamini kwamba ukifanya hivyo basi yatatokea mabalaa. Na ndivyo hata vijiji vyetu vya ujamaa, kati vinaitwa vijiji vya ujamaa, za kuandika sanduku la posta, kijiji cha ujamaa, sijui Msunjilile, sijui wapi huko. Ilikuwa ni vivyo hivyo. Lakini hii leo kutokana na ulimwengu ambao tuko nao, watu wanawazika hata watu ambao wamekuja ni wageni, lakini wanaamua kuwapumzisha. Ndio maana kuna baadhi ya taasisi hususan za kidini, baadhi wana maeneo yao ya kuwazika waumini wao, ambao anaweza kaa sasa ni mgeni, mzaliwa wa pale, sio mzawa, lakini wanaenda kumpumzisha.
Aha. Ambaye hakuacha wosia wowote,
Bila shaka hata kama aliacha, lakini imebidi kutokana na nyakati na ndugu pia wanasema bwana, sisi hatuna uwezo, kwa hiyo tunaomba tu kwenye eneo la taasisi ya kidini tumpumzishe ndugu yetu, ama kwenye maeneo ya kuzikia ambayo yapo yametengwa na halmashauri, basi sisi tumzike tu ndugu yetu. Inafanyika hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema wosia wa marehemu uzingatiwe. Inategemea yeye ana maagano gani na kule, lakini pia amedhamiria kitu gani, kwa sababu ukishasema mimi nataka kitu fulani kije kifanyike, wosia ni kitu kizito, unajua Hata kama ni wa mdomo na wawili watatu walishuhudia, lazima uweze kutimiliza.
hata kama ni wa mdomo.
Jamani, alisema tufanye ABCD. Kwa hiyo mtajifanya kwa namna yote, mtajichanga kwa namna yote, mhakikishe kwamba mambo yamekuwa hivi. Kwa sababu mimi babu yangu alistaafu kule, alikuwa mwanajeshi mstaafu, akakaa tu Lindi, maisha yake yakaendelea. Lakini mwisho wa siku akasema
Mimi nikifa nirudi nani wapi, Mtikila.
lazima niende nyumbani. Na watu wamejichanga, wajukuu tumetoa mpaka pesa na wamerudishwa. Jambo ndio maana lilikuwa liko jepesi
Wanavyotoa wosia wao wanaacha na hela.
ili tuandikishe kabisa. Tunaanza na mzee mwenzangu hapa.
Mnavyoacha wosia. Mabalwe, wewe umesema ukifa upelekwe Kigwe. Unaposema haya maneno mimi na Sam tumesikia na anayetusikiliza amesikia, pamoja na director Chata amesikia. Baba acha pesa. Masuala kuja kutusumbua na michango sasa hatutaki. Kama unataka uzikwe Kigwe, acha na pesa ya kukupeleka huko Kigwe. Vinginevyo hatutajali marehemu ameacha wosia. Kama utafurukuta kwenye jeneza utajua mwenyewe. Kama utaamua kufufuka utajua mwenyewe, na ukifufuka tunakimbia tunakuacha. Sasa utajua. Wosia wa marehemu uzingatiwe.
Uzingatiwe.
Dakika ya 35. Good morning Africa, good morning Dodoma. Sisi tuko hapa mpaka saa 4 kamili asubuhi na tuna mengi sana ya kuzungumza nawe. Shiriki nasi pia kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba 0739 103 300. MJ Emmanuel Mabalwe yupo hapa, Samuel Andrew mwananchi wa kawaida, lakini pia upande wa kamera Director Chata yupo hapa kutoka 77 Studio. Mimi naitwa Felista Richard. Good morning.